Kuna hii post nimeona.
Nikasema Muneza, tuchore hii story kidogo.
Nikasema nikaona tu hakuna haja mnezo nini.
Niende alafu nivaliwe bure tu, alafu ikue, oh, mbona ukukaa home nimekuja kwa
Ukuje nini manze.
Ati, what's up everybody, it's Monday. I got the tabs in the building. Nika Kiki Khaligraph Jones.
Jo. I mean naona kina.
Yeah.
Omosh 1 hour. Omosh 1 hour, najua unaweza kunitukana vile utanitusi, I don't care. But just going and picking Obinna's post ya kitambo aki make fun of Khaligraph, vile Khaligraph huwa ana exaggerate vitu, and then unachukua mtoto wa Raila una post kwa hiyo interview ya Obinna is so wrong. Mimi nachukia Obinna na simchukii pia, cause he's just somebody who got money and is trying to behave civilized and is not yet there. So I don't have a reason kuchukia Obinna, but I can poke, I can analyze, I can poke holes, mambo kama hayo. But just going to take Raila Odinga's son and put it on Obinna's interview ya kitambo, and you want to sell for us this idea that Obinna is making fun of Raila's son is wrong. Obinna can never mock Raila's son. Obinna is above that shit. Obinna is educated, guys. Hata kama mnafikiri ni mjinga and yeah, Obinna sometimes makes lethal mistakes that he cannot run away from. But trying to parade Obinna to us in such, it's not funny. Tunaomba Omosh 1 hour, toa hiyo post. Juu Obinna pia anaweza kuchukua action kwa ground. You don't mess with such people kama hauna pesa. Hiyo ni kunini? Defamation. What you are doing ni defamation. Na vile hauna do, toa hiyo post. That is only thing I will ask you to do. Delete that post. It is not funny. And me of all the people, Nyako, I cannot even imitate Raila's son. Na ile title niko nayo on social media. I can't do that.
Usually I don't talk about it much, but what I wanted to explain to you is that I have what is called acoustic schwannoma. This is a non-cancerous growth that's at the back of my brain. And what happens is, for example, every human being has 5 ventricles. If you show your hand, there are 5 ventricles come streaming from the back of every human being. And my acoustic schwannoma presses against my third ventricle, which controls the nerves on the right side of my face. So this is what caused the right side of my face to get paralyzed. So it's not what people always assume is Bell's palsy. It's not really Bell's palsy, which is a different form of temporary paralyzation. It is an acoustic schwannoma. So this acoustic schwannoma, I think it's a genetic condition from my mom's side, and it doesn't affect everyone in the family, but certain family members would get, maybe 1 in 5 family members would suffer from acoustic schwannomas. Some of the misconceptions people have about me is that I'm an 18-year-old boy living in my father's house. I'm actually turning 40 years next year, and I am happily married for 7 years with
Yes, kuna kijana anaitwa Raila Junior ama anaitangwa Odinga Junior. My friend, Kenyan politics haikuangi easy.
Raila Junior.
Ulipewa chance na Gen Z after wamekumimic. Take it positively. Ride on it. Be the king. Chukua hiyo chance. Ride on it. Kuwa kiongozi. Talk, speak, unite Kenyans, forgive those people, and you are now the king. Take your chances, my friend.
Yes.
Ulipewa na Gen Z a chance to shine. Then sahi umenyamaza. Unanyamazisha nini? We know that's natural, that's nature, that's a disease, that's an illness. We can't judge you on it.
Yes.
Lakini God uses other people's kukuinua.
Unaelewa kenye nasema? So my friend Junior, uko kwa political scene ulivalishwa ile kofia, ulisema wewe ndio una represent the Odinga family. Ride on it.
Joey
Amuka. Anza kuambia Wakenya umewasamehea. Call those Gen Zs 40.
kama babake.
Wanunulie chai. Ride on it. That is what politicians do. Lakini my word to you is, kama unataka kuchukua kiatu ya baba, be ready to suffer. Baba hakuinuliwa that easily.
Yes.
Alitukanwa, akaambiwa
Akaitwa muganga.
Akafungwa.
hajatairi, akaitwa muganga, akaitwa mchawi, akainuka, akapigwa na tear gas, akainuka, akafinywa na Moi, akainuka.
Akaitwa mganga.
Was that easier than kuambiwa ati sijui mdomo inakaa namna gani?
Akaitwa Katumbo.
My friend, ride on anything that comes across. Hii kitu yote inapita hapo, hata kama ni panya, pita nayo. That's politics for you. But have Kenyans at heart. That is the main word.
Yes.
Chukua wa Kenya ukijua that you are ready for it. Lakini ride on it.
Kama mama.
So Junior, mimi sitakwambia pole, sababu everything that was said, it's natural.
Mwambie pole.
Unaelewa? Unajengwa, chuma upitishiwa kwa moto ama namna gani?
Hata mamake alisema anapenda Wakenya.
Ushaisikia ati chuma inapitishiwa kwa ice?
Mwambie pole.
Chuma inapitishiwa kwa moto. Mimi kaa ni mimi, saizi ningekuwa State House.
Ungekuwa unalia.
One time. Hata Junior atukano, si bado ni one time. Na tunajua it's God, si ni maneno ya Mungu.
Yeah.
Yeah. So.
Omosh 1 hour. Ni najua vizuri na najua vizuri uko two term. Na najua vizuri mshapitisha bill, cybercrime bill yenye inasema ya kwamba mtu akiongea vibaya anaenda kufungwa 10 years ama analipa 20 million. Mimi mtu mwenye nataka kudefend saa hii hawezi kuacha nikae kwa jela. Kama ni hiyo 20 million najua atachanga na atanitoa kwa jela. Nataka kukuambia hivi, Oga Obinna lazima aheshimiwe. Kitendo yenye ulifanya lazima tukemee. Unaweza chukua video ya kitambo alafu una post, unachukua picha ya Raila Odinga Junior, una post hapo ati unasema ati Oga Obinna ameimitate sauti ya Raila Odinga Junior. Nataka kukuambia hivyo Mosh. Akili, akili mtu wangu, akili ni kitu ya maana sana. Una akili, wewe kitu uko nayo ni makende tu. Wacha nikwambie Omosh, wana wa masomo ni kitu ya muhimu sana. Na kama ungekuwa umesoma ungefanya kitendo kama ile. Sasa hivi Wakenya sasa wanachukia Obinna juu wanaona ni kama Obinna alifanya hiyo kitu. Na Obinna naye hakuna kitu alifanya. Kama unataka mtu mwenye celebrity mwenye ako na heshima hii Kenya, ni huyo Oga Obinna. Na kama unataka celebrity mwenye ako na moyo safi hii Kenya, ni huyo Oga Obinna. Nataka kukwambia hivi Omosh wana, mimi hakuna penye unaweza nipeleka, sawa? Hakuna penye unaweza nipeleka hata siku moja. Lazima Oga Obinna aheshimiwe venye wewe pia unafaa heshima. Kama kuna mtu mwenye mimi kibinafsi, kama kuna mtu mwenye anafaa heshima yake hii Kenya, ni Oga Obinna, kwa sababu amesaidia watu wengi sana hii Kenya. Wewe umesaidia watu wangapi? Oga Obinna kuna watoto 4 na anawalea na anawalisha bila hata mama yao. That's the responsible father. Wewe naye unalisha kina nani? Wewe Omosh wana wa kama uwezi tuheshimu. Najua uko tu tamu lakini mimi sikuogopi. I fear nobody. Najua uko tu tamu lakini wacha nikwambie heshima idumu. Lazima uheshimu Oga Obinna, Oga the top. Huyo ndio Oga wetu Obinna mwenyewe. Wacha kutupima akili.